Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, msogee kilingeni, kilinge cha umbea na Madamu Mswahili. Kama wewe mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment na usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote iwe wa kwanza kukufikia. Jamani, nyinyi msotaka kucomment, nyinyi kuandika kwamba mimi ndo wa kwanza, mna comments na una like, unaandika mimi ndo wa kwanza na kugift. Wenzenu wanaendelea kupata gift zenu. Nyinyi endeleeni kukausha hivyo hivyo. Kausheni hivyo hivyo ka samaki kangoni. Basi bwana, nimemleta kwenu Paula Kajala. Paula na mama yake Kajala. Hapa juzi kati kuna picha, ila wambea nuks. Wambea kweli so watu wazuri. Kuna picha fulani ilikuwa ya muda sana sana sana. Walipostigi mwenyewe enzi hizo Paula kipindi yuko bado yuko msichana na Kajala nani Kajala kipindi yuko msichana na Paula kipindi kile ana miaka kama 13 14. Walipostigi hiyo picha hiyo hapo inayopita kwenye screen unaoiona. Hapo alikuwa Kajala, alikuwa huyo pembeni ni anti, halafu alikuwa na binti yao Paula. Ushaelewa. Wambea wakaifyokonyoa hiyo picha mpaka wakaipata. Walivyoipata wakaileta Insta na kwenye mitandao mingine. Wakaanza kusema kumbe shida. Wakaanza kukumbushia kama kawaida yao. Si unajua wambea kazi yao kufufua makaburi, kufufua vitu ambavyo vilishakufa wao wanavifufua wanavileta tena. Mambo yalishapita wambea wenzangu, ya nini mnayafufua? Ndio maana mimi sifufuagi mambo yalopita. Sinaga muda huo, mimi nataka vitu hot, vitu vya moto. Basi bwana, ilivyopostiwa picha hiyo na wambea, wakaanza majaji. Si unajua Bongo kuna majaji eh? Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na wapi na wapi kuna majaji. Yaani wewe wape tu picha alafu kichwa cha habari caption watakuletea wao. Wewe ukishaposti tu picha, subiria wambea na watu wa Insta caption na kila kitu watakuletea wao. Usizungumze chochote kuhusu ile picha. Wao wenyewe watajielezea, watazungumza, wata nini. Basi ndo kilichotokea kwenye hiyo picha ambayo ilipostiwa. Paula yuko kitovu wazi na mama yake yuko kitovu wazi, wamepiga na nguo za ajabu zisizoeleweka. Watu wakaanza kuijaji ile picha, wakaongea, wakasema kumbe mlianza zamani kudanga, wewe unamfundisha mwanao kudanga ili upate hela, sijui vitu gani gani. Wambea wacha waongee, watu wa Insta wacha waongee kwamba sasa hivi mtoto kakushinda huyo, Paula kakushinda, wewe una kauli kwa Paula kwa sababu uliyataka na ulianza zamani kumfundisha mtoto kudanga. Sasa hivi unalalamika nini? Unaongea nini? Muache mtoto afanye mambo ya ajabu, wewe endelea kuangalia, kwani mwanzo wewe mwenyewe si ndio ulikuwa unamfundisha? Kila mtu akaongea kivyake, akaongea yake. Yes, like that. Hata mimi napita humo humo, natembea na upepo, natembea na kiio. Bwana Kajala, ulikuwa kumbe huna hata haki ya kulalamika kutokana malezi ulomlea Paula ndio anayokuwa. Unaambiwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wahenga walivyosema msemo ule, sio kwamba walikuwa machizi wale. Walikuwa wanamaanisha kadri mtoto wako utakavyomlea ndio hivyo hivyo atakavyokuwa. Usitafute mchawi, usitafute mwanga, usitafute jini wala upepo wa kisulisuli. Upo utakavyomlea ndo atakavyokuwa. Sasa ulikuwa kinachokufanya ulalamike kitu gani? Ikiwa mtoto ulikuwa unamvalisha nguo za uchi, mtoto mitandaoni unamposti, okay? Mtoto alikuwa yani mambo, yani kila kitu ni mambo ya show off. Sasa ulikuwa unalalamika nini? P Funk akaona haya mazito siyawezi, pu hawa pipa na mfuniko akawa acha. Muendelee kuegea egea kuhangaika wenyewe mama na mtoto. Kama ulimtengenezea mazingira ya mtoto kuanza kumposti na kumvalisha nguo za uchi kitambo, kwa hiyo ndo malezi mtoto alokuwa na ndo anaelewa hivyo. Kwa hiyo ukute pia hata ile swala la Harmonize sijui kutembea nayo sijui vitu gani gani ili mlorudisha, ni kwamba kumbe wenyewe ndo mlitengeneza mazingira hayo. Mtoto amheshimu bwana wa mama, anamuona bwana yake mama kawaida tu, mkibidi naruka naye vile vile, alafu safi poa tu. Na mama anaona bwana wa mtoto wake kwamba mwanangu bwanake fulani bwanake fulani. Kwa hiyo ulichukulia ni vitu vya kawaida, mazingira uliyotengeneza ndo mambo alivyoenda kuwa. Karma inajirudia, ogopeni sana. Kitu mnachokitengeneza na kukinaniliu baadaye kinakuja kinajirudia. Kama hakijajirudia kwa mtoto wako basi kwa mjukuu wako. Kwa huyo mtoto wewe ndo ulivyomlea, na ndo maana mtoto naye akawa mtoto wa mitandaoni. Mbona P Funk ana watoto wengine? Ana yule mkubwa na ana wengine wale.
Alozaa na yule mwanamke sikazaa naye watoto watatu, mbona hatuwaoni wakifanya mambo ya ajabu, tena wazuri kuliko Paula wako alikuwa mweusi kaa chungu. Wazuri lakini hatuwaoni wakifanya mambo ya ajabu. Kuna wasanii wengine kina Shilole kina nani, mbona watoto wao hawafanyi mambo ya ajabu? Sio watoto wa mitandaoni. Hatuwasikii watoto wamekazana, wameng'ang'ana kwenye kusoma. Mtoto wa Mona Lisa yule anasoma, mtoto wa Shilole wanapiga vitabu, wanahangaika. Hata kama wana mauchafu yao wanafanya huko, mama yao hayaoni. Na ndio maana siku ile Shilole alisema, mimi mwanangu hata mkiniambia na wanaume anafanya hivi anafanya huko, mimi sioni, hajaleta mtandaoni na hajafanya kunionyeshea, anafanya mbali. Kwa hiyo siwezi kumsema wala kumlaumu. Mizari ananiletea matokeo mazuri ambayo yanayotoka shule, naona matokeo mazuri, basi kwangu ni sawa. Kwa kama ana ujinga wake anaofanya huko, sio mbele ya macho yangu wala sio kuposti mitandaoni. Shilole aliongea kwa maana mtoto wake anamrespect mzazi wake, anafanya ujinga ushubwada, lakini anaufanyia huko, hafanyi mitandaoni wala haposti. Mupo kwa kuwa mmeyafufua na mimi nayaongelea. Sitaacha kuongelea. Mkifufua kitu chochote lazima nikiongelee. Kwa hiyo wewe bidada wewe, malezi ulianzisha mwenyewe malezi hayo. Kama hapo ulimuona wapi Shilole au Mona Lisa au sijui kina nani wale wanapiga picha na ndoto zao wakiwa hivyo katika mapozi yao na nguo zisizoeleweka? Si kwamba umeyatengeneza mwenyewe. Wewe umepanda matikiti unategemea ulime nyanya. Utalima matikiti bibi we. Iko hivyo. Umepanda bilinganya utalima bilinganya, usitegemee utalima tango. Habari ndio hiyo. Kwa hakuna kulalamika, hakuna kuongea. Na ndio maana mtoto kawa na kauli kwako, atakachokisema mtoto unabidi ufuatishe. Kawa na bwana Rayvanny mume wa mtu kamchukua, wewe ukawa unafurahia, unaona afadhali. Mnafanyiwa mabirthday na mwanao, mnakula hela za Rayvanny wakati unajua kabisa yule ni mwanaume wa mtu na mwanamke wake unamjua na unajua ana familia ana mtoto, lakini ulikuwa unashangilia alokuwa anafanya mwanao. Uliyaona sawa ukayabeba nginja nginja bibi kama wewe mgongoni, ukaona sawa unayapatiliza. Kwa mazingira ulianza kuyatengeneza mwenyewe kwa binti yako toka kipindi hiko. Kwa hiyo acha ya kutafune. Kalma inaitwa hiyo. Famasiala wewe na kalma. So mchezo, kisasi, yani kitu chochote unachokitengeneza ndo kinavyokuja kuwa. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kulalamika, prrr, maneno mengi sijui ni nini kimekwenda kimerudi, haina hiyo. Vumilia, pambana na matokeo yako. Mabungo ulioyalima ndo hayo, chuma, kaa chini utajua mwenyewe kama unalia na pilipili au chumvi mawe. Iko hivyo. Lakini ulichokipanda ndo unachokivuna. Kwa hiyo mmefufua makaburi, na ndo maana waambia tumeamua kuyaongelea. Hatuachi hata kuongelea. Mtoto miaka 14 ananyoa viduku kama hivyo. Anafanya anavyotaka yeye, anasuka, anafanya nini, shule imemshinda. Nginja nginja unahangaika, unampeleka nje akasome wapi? Mtoto macho yamekaa utosini kaa bundi, haelewi. Haelewi ta fulani eka eka. Nginja nginja. Kurudi huku kutoka shule kusoma, kubeba wanaume za watu, nginja nginja. Mbona kamshinda? Mume wa mtu mchezo. Hivi unafikiri kuna mtu anayekubali achukuliwe mwanaume wake kirahisi rahisi tu afu kuachie? Watu wanakusafiria, wanakupandia gari. Ikibidi hata mabasi ya mizigo, hata gari za magazeti usiku tunapanda, alfajiri tuko mkoani tumefika. Mpaka kinaeleweka. Vipi mwanaume wangu? Famasiala ni mtu mnajua alipotoka, alivyomvumilia. Kamvumilia vitu vingapi? Nyinyi mtoke huko na njia zenu nginja nginja, mmezibeba mgongoni, tafuteni pa kuzitua, sio kwa wanaume za watu. Aya, mbona vimemshinda? Vimemshinda. Na bora pia Fangi angemchukuaga mtoto akamlea yeye kuliko alivyokuachia wewe, ndo mtihani kweli kweli. Mtoto kuvaa vitopo, watu wamejaji, watu wameongea ma comment ya watu kama hayo mnayoona hapo. Kumbe alianza mwenyewe Kajala kumlea mwanae hivi, matokeo yake kimekuwa vile, sijui hivi na hivi. Bibi mabungo uloyapanda ndo hayo sasa. Tena yana ukwasukwasu kama mbilimbi, unayala bila chumvi. Mtoto atakaposema kitu mama inabidi ufatishe. Nimesema hiki inabidi ufatishe. Kama mjui Paula ana kauli kwa mama yake huyo, simuone hivi. Atakachokisema yeye ndo kasema. Kumfanya mama yako alikuwa anakula maisha kwa Harmonize nginja nginja akatoka kwa ajili yako wewe. Mtoto mbaya wewe, fisadi nani asidi wa motoni. Wewe ulijua babako wakati anaanza kutumia meseji ya kwanza unajibu, ya pili baadaye mnakuja kumuona Harmonize watu mbaya kweli, mbaya na mibangi yake. Sio mkaaji na wanawake, lakini sio mbaya kiasi hicho cha kusema mpaka mfikie huko. Una kiduku kilivyomsimama ka kibwenzi ka jogoo.
Tena wale kuku vishingo wale. Ah.